Zambia vipi mvua?
Jua linawaka na inanyesha kidogo sana.
Jua linawaka? Sasa hivi linawaka. La, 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 la. Huwezi kuamini kama kuna mvua ilipiga.
Nilipofika Nimefika huko naona jua linawaka kioto.
Na jana umeme sisi umewasha saa 8. Se,
Umeme ni changamoto sana.
changamoto sana. Tizama joto, kitu gani na kitu gani kimeweza kuondoka ikabaki.
Kwanza kuna uchovu, nilikuwa na uchovu sana mwanzoni. Kama nilivyokuambia kazi zangu mimi za kukaa muda mrefu kwenye kompyuta.
Mm.
Nilikuwa naweza nikakaa tu lisaa moja, naanza kujisikia kuchoka, naomba nikapumzike.
Mm.
Lakini sasa naweza nikafanya kazi hata usiku nzima bila kuchoka, ila kujisikia kizunguzungu.
Mm. Mm.
Pia hata mazoezi nilikuwa nikipiga push up 5 nimeshachoka, sasa nikafika hata 20.
Mm.
Kwa hata kwenye kazi imenisaidia sana, pia ile morali ya kazi imeongezeka sana.
Morale ya kazi. Lakini dawa unakunywa kwa wakati.
Eh, ile chai ile saa 1, 4A9 saa 2, ile nyingine saa 3, saa 9.
Mm. Kwanza mimi kuna kofta hapa
Na maji niambia lita 3.5 nijitahidi.
Maji unageuza au unapumzika?
Nitakuwepo kama siku 3 mpaka Jumatatu.
Jumatatu.
Mm.
Hello. Mm. Nakusikia. Zungumza sasa.
Hizi kazi za kudesign kule zina tija kidogo.
Eh, sana kuliko huko. Niliona kwa moto ndio maana nikaondoka. Mimi nimefanikiwa, nimefungua ofisi. Shughuli inaendelea.
Mm. Na wenye mamlaka yao sio wasumbufu kidogo.
Ah, mwanzoni walinisumbua lakini baadaye nilivyoweka kila kitu taratibu, nilivyofuata kupata zile working permits wakaniruhusu tu.
Mm. Mm.
Kwa sababu nafanya design na construction.
Mm. Na vijana wengi wanakimbia nchini, wanakwenda kutafuta maisha nje.
Na hapa pambanaji inahitaji msuli sana.
Mm?
Tanzania inataka msuli sana, uweze kutoboa.
Eh, unaona.
Hata si wenyewe na vimwili vyetu vidogo hivi, changamoto.
Mm.
Mimi nimepata project ya 3 star hotel, nafanya design, ndio saizi naendelea construction.
Mm.